Msomi ni hatari. Afadhali mjinga msomi ni hatari. Afadhali mjinga ambaye hajafanya nini? Hajasoma. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki kwa sadaka zenu, na nimezipokea kabisa kwa moyo. Nampenda Yesu kabisa kabisa. Baba Askofu, mimi sipendi uzee. Huwa nakemeaga. Nasema tena nikiwa serious, toka. Ingawa kweli utakuja tu mzee. Upende usipende. Alafu nitakwambia nataka nizungumze nini katika siku ya leo, siku kubwa. Yule msomaji wangu sijui yupo. Achukue mic asome maandiko haya. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, tunaanzia hapo. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura yake ya 8. Usome ule mstari wa 9 na wa 10 na wa 11.
Biblia inasema
Yep, sorry, mstari huo. Yes, sorry.
Warumi 8:9 nasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Endelea.
Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa,
Huo mstari ndio mstari muhimu katika somo langu. Lakini ikiwa Roho, soma huo mstari tena.
lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
Ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu
anakaa ndani yenu,
anakaa ndani yenu,
yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu
yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu,
ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Amen. Baba Mungu mwema, Mungu wa kweli, madhabahu hii imeombewa sana, nami nasimama Mungu wa uzima kwa maombi hayo, ili Mungu wa uzima nifikishe ujumbe huu kwa watoto wako. Baba, nakushukuru kwa sababu uko pamoja nami katika jina la Yesu Kristo. Amen. Leo kwa kweli ni Pasaka. Ijumaa nilizungumza maana ya Pasaka. Pasaka au Pasaka. Nilizungumza na ujumbe wetu wa Pasaka ulikuwa ni nguvu katika damu ya Yesu. Na kwa kawaida leo lazima uzungumze, au siku hizi uzungumze mambo yanayohusu Pasaka. Bwana asifiwe sana. Somo langu nataka nizungumze kidogo juu ya Roho Mtakatifu au kujazwa Roho Mtakatifu.
Kwa nini? Bwana asifiwe. Ninaangalia yale Yesu aliyafanya, kuzaliwa kwake, kutenda kwake, kufufuka kwake na kupaa kwake mbinguni. Na of course hiyo ndio habari njema. Sasa ninaangalia sana kwa makini juu ya mambo haya. Nataka tujiulize kitu gani kilimfanya Yesu aweze kufanya mambo haya. Bwana asifiwe sana. Kuzaliwa kwake. Nazungumza juu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu ndiye aliyefanya mambo. Tumesoma Biblia, ndiye aliyemwezesha Yesu kufufuka. Sasa hebu tuangalie kwanza kuzaliwa kwake kwa namna ya ajabu. Na mimi nataka nikuchochee wewe ili ukipate kile ambacho Yesu alikuwa nacho. Mchana huu wa leo nataka ukipate kile ambacho Yesu alikuwa nacho. Kuzaliwa kwake kwa namna ya kipekee kabisa ya ajabu. Luka sura ya kwanza mstari wa 30. Hebu some hapo.
Luka 1:30, Biblia inasema, malaika akamwambia,
Na Biblia inasema malaika akamwambia usiogope.
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ehe.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Ndio.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Tunaweza tukaona kawaida, lakini hebu rudi uwe kama Mariamu. Urudi uwe kama Mariamu. Binti huyu anaambiwa utazaa mtoto. Hajui mtoto anazaliwaje, hajui kanuni za kuzaa mtoto, lakini anaambiwa utazaa mtoto. Mtoto atakuwa wa namna hii, wa namna hii. Anasema itawezekanaje? Jana nimezungumza kidogo juu ya kuwaleta watu kwa Yesu, na nilisema hivi, tunaweza tukaamua sisi, tukaamua kufikia mwakani wakati kama huu zikawa zinafanyika ibada mbili, kwa sababu watu hawatoshi. Kila mmoja akajiweke angalau kwa uchache, akaleta mtu huyu mmoja kwa Yesu. Mnanielewa? Akaleta mtu huyu mmoja kwa Yesu. Inawezekana. Mariamu akauliza, inawezekanaje? Kuna wakati unatamani kufanya vitu. Kuna wakati unatamani kuwa mhubiri mkubwa. Kuna wakati unatamani uimbe nyimbo zibariki watu. Nimefurahia nyimbo za kwa kweli mimi sio mnafiki. Kwa kweli Mungu awabariki. Katika vitu ambavyo mimi sijui, kusifia mahali ambapo ni hamna. Siku hizi napenda kuangalia channel moja ya watu wanaimba sana. Ukimwangalia mwimbaji halafu kamwangalia anachokiimba, unaona kile anachokiimba hakifanani na yeye.
Anaimba wimbo unakuwa na namna fulani. Mungu ni pendo, apenda watu. Skeli nyingi, upako hakuna. Bwana sifiwe sana. Mimi ni kiongozi wa ibada mwenzenu, nasema kweli. Nikiongoza ibada miaka ile, watu wote ni chini, hata simama hata huyo. Naikumbuka ibada fulani niliongoza, mchungaji anataka hubiri, watu wakapotea na yeye akapotelea. Ibada ilisha hivyo hivyo, wagonjwa wamepana, kila mmoja narudi nyumbani moyo, na tulichelewa ibadani, lakini hakuna mtu aliyegombezwa na mume wake ile ndiye hajaokoka. Hivi ulishawahi kukaa mbele za Mungu ukazungumza na Roho Mtakatifu? Kuna mtu amezungumza asubuhi ya leo kunena kwa lugha, ukanena kwa lugha, ukaongea na Roho Mtakatifu, ukitokeza unashtukia mume wako anakuambia shikamoo mama. Unashangaa, kwani nimesemaje? Maana amekuona huko mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli ujuzi wa kuimba umekuwa mkubwa sana, lakini sasa nafikiri unatamani ungefika mahali fulani, unatamani kufanya vitu fulani, lakini swali, itawezekanaje? Malaika akamwambia, akamjibu,
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
akamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake za aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kwa sababu kitakachozaliwa ndani yako kitaitwa kitakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa juu yako, mazungumzo yako, kinachotoka ndani yako, ushauri wa kwako na washauri watu wengine, injili, mafundisho yatakuwa matakatifu. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Sikiliza, Roho Mtakatifu huyu aliyemfanya Yesu azaliwe kwa namna ya kipekee, aishi kwa namna ya ajabu, huyo ndio tunayemtaka leo. Mtu mmoja aseme amina kubwa. Ngoja nikwambie, wako watu ambao waliwahi kufanya mambo makubwa kwa sababu walikuwa na Roho Mtakatifu ndani yao. Malkia mke wa Nebukadneza, wakati Belshaza amechanganyikiwa baada ya kitanda kuandika na husomi, lakini tuandika Danieli sura ya 5 mstari wa 10 na wa 11. Hapo hutasoma, andika tu maandiko. Akamwambia usihofu, yuko mtu. Sema mtu, sema mtu. Akasema usihofu mfalme, yuko mtu katika ufalme wako, na tunahitaji mtu. Akasema huyo mtu inaonekana, inadhaniwa Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani Danieli, ni kweli. Lakini unaonaje Mwanzo sura ya 30 mstari wa 35? Hutasoma. Mwanzo sura ya 41 37 hadi 40. Hutasoma hapo, hutasoma. Ile hapa nimekosea. Ni Mwanzo sura ya 41 mstari wa 37 hadi 40. Utasoma kwa wakati wako. Anamwambia baada ya kutafasiri Yusufu ndoto za mfalme, anamwambia hivi, tafuta watu wasimamie mambo haya. Farao anasema hivi, tupate mtu wapi mwenye roho njema ndani yake, mwenye roho wa Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu aliye na roho wa Mungu ndani yake? Bwana asifiwe. Sauli anapakwa mafuta, lakini anaambiwa hivi, huwezi kufanya jambo lolote mpaka ujazwe Roho Mtakatifu. Sura ile ya 10 Samueli wa kwanza mstari wa 4 hadi wa 7. Wewe andika, tutasoma kwa wakati wako. Sitaki kukawia sana. Biblia inasema atakapo Roho Mtakatifu atamjilia juu yake kwa nguvu, naye atageuzwa na kuwa mtu mwingine. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kumgeuza mtu. Sasa wakati tunatafakari juu ya Pasaka, nataka tutafakari juu ya hii nguvu iliyomfufua Yesu, iliyomwezesha Yesu kustahimili majaribu, iliyomfanya Yesu atende miujiza, iliyomfanya Yesu ahubiri bila kuangalia uso wa mtu. Hiyo nguvu ndio tunaitamani leo. Bwana asifiwe sana. Hivi unafikiri vipi? Ungetamani usiku ule Yesu anakamatwa na amekesha kwenye maombi, hajala, halafu anateswa, anapelekwa huku, mara apelekwa huku, mara apelekwa huku, anachapa mijeledi. Ningekuwa na nafasi ningezungumza habari ya mjeledi ambao ulitumika kumchapa Yesu. Bwana asifiwe sana. Alishindwa kustahimili msalaba wake, lakini wale wengine wafungwa wengine walistahimili msalaba. Wale wengine maana walikuwa wafungwa, walipewa chakula gerezani huko kama kawaida wafungwa, Dismas na Damas wakabeba msalaba yao. Lakini unaonaje anasulubiwa pale msalabani? Ni Mungu anasema, Bwana uwasamehe, hao hawajui walitendalo. Hiyo nguvu ya kusamehe. Unajua kiwango pia cha wokovu ni uwezo wa kusamehe. Siku moja mtu aliuliza swali, hivi kuokoka ni nini? Na hilo ni swali unaweza kuulizwa wakati wowote. Kuokoka ni nini? Anyway, mimi nakuwaga na majibu ambayo wakati mwingine yanakuja tu. Mimi nikasema hivi, kuokoka ni uwezo, ni nguvu inayomwezesha mtu kujitawala, kutawala nafsi yako, ni uwezo wa kujizuia. Ndio maana ya kuokoka, uwezo wa kujizuia. Hiyo ni kuokoka. Tukisema mtu ameokoka, maana yake ana uwezo wa kujizuia, ana uwezo. Wamekukasirisha, Wamekukasirisha, lakini umekasirika kwa sababu binadamu yeyote, nani asiyechukizwa? Nani? Lakini unakuwa na uwezo wa kutokufanya dhambi kutokana na Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema nafsi isiyoweza kujizuia ni kama mji ulio ambaye hauna ukuta. Hauna ukuta. Kwa Roho Mtakatifu anamwezesha Yesu kuwasamehe watu wote. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu Roho Mtakatifu naonaje Yesu anazikwa kaburini? Natazungumza juu ya kaburi kidogo. Kaburi lilikuwa limechongwa mlimani. Na baada ya kuchongwa kulikuwa na jiwe ambalo lilitegeshwa lenye uzito kama tani 1.5. Alafu Yesu akawekwa ndani. Kwa lile jiwe likadogo likatolewa, alafu lile jiwe kubwa likaenda likafunika kwenye nini? Kwenye mlango pa. Maana waliweka hivyo ili Yesu asifufuke. Yesu ni mwanaume. Tena mwanaume wa shoka. Tena mwanaume wa nyundo. Bwana asifiwe sana. Wajua wakati Yesu anafufuka, lile jiwe lilirudishwa, sio lilitolewa likateremshwa, lilirudishwa. Sio hata kama tungealikana wanaume tani 1.5, ndio mnaelewa uzito. Kilo ngapi? 1500 ni nyingi. Hapa mpaka tualikane tukalisukume lile jiwe. Sasa kilichofanyika cha ajabu ni lile jiwe likatolewa likarudishwa kule mlimani, kule juu. Sio huku, likarudishwa mlimani pale lilipokuwa likawekwa. Alafu Yesu akafufuka. Nguvu hiyo nguvu hiyo ndiyo tunayoitaka. Hiyo ndio asubuhi ya leo tuifanyie utafiti halafu tuipate. Bwana asifiwe sana. Ndipo tutakuwa na maana ya kusherehekea Pasaka. Bwana asifiwe. Hebu nyosha mkono wako namna hii. Pasaka, tunaposherehekea Pasaka hatutatoka hivi hivi, lazima tutoke na kitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nisome maandiko haya katika Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Yesu anasema, ninyi hamwezi kufanya jambo lolote pasipo mimi. Hamwezi. Huwezi kuhubiri bila yeye. Hebu lisome hilo andiko.
Yohana 15 mstari wa 5 anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Pasipo mimi, pasipo yeye mimi siwezi kuhubiri. Pasipo yeye siwezi kuombea mgonjwa akapona. Pasipo yeye pepo wakati mwingine unakutana nalo tu hivi, linasema toka. Niliwahi kutazama, tuliwahi of course mtu anaweza ukimwangalia macho umekutazama, kumbe macho yamekutana. Nitazamana na mama mmoja akaniambia, mama tilie mmoja hivi, mbona nitazama wewe? Wewe tazama nini unatazama? Wewe mama madogo unatazama nini? Nikasema lakini mama, macho yamekutana, mimi sijakutazama. Nasema toka, niliwahi kutazama, tuliwahi of course mtu anaweza ukimwangalia macho umekutazama, kumbe macho yamekutana. Nitazamana na mama mmoja akaniambia, mama tilie mmoja hivi, mbona nitazama wewe? Kama nini unatazama? Wewe mama unatazama nini? Mama, mimi sijasema toka, niliwahi kutazama. Tuliwahi of course mtu anaweza ukimwangalia macho umekutazama, kumbe macho yamekutana. Nitazamana na mama mmoja akaniambia, mama tilie mmoja, lakini sana.
Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka, niwahi kutazama. Tuliwahi kukuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka, niwahi kutazama. Tuliwahi kukuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka, niwahi kutazama. Tuliwahi kukuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka, niwahi kutazama. Tuliwahi kukuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka, niwahi kutazama. Tuliwahi kukuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka, niwahi kutazama. Tuliwahi kukuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka, niwahi kutazama. Tuliwahi kukuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka, niwahi kutazama. Tuliwahi kukuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka, niwahi kutazama. Tuliwahi kukuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka, niwahi kutazama. Tuliwahi kukuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka, niwahi kutazama. Tuliwahi kukuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka, niwahi kutazama. Tuliwahi kukuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka, niwahi kutazama.
Lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama mimi. Mama, mimi sijasema toka niwahi.
Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama nini? Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuiona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama nini? Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuiona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama nini? Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuiona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama nini? Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuiona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama nini? Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuiona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama nini? Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuiona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama nini? Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuiona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama nini? Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuiona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama nini? Mama, mimi sijasema toka niwahi kutazama. Tuliwahi kuiona, of course mtu anaweza ukimwangalia macho kutazama. Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe mama madogo nitazama nini? Mama, mimi sijasema toka niwahi kuona mtu anaweza ukimwangalia kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka kuiona niwahi of course tazama mtu anaweza ukimwangalia kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka kuiona niwahi of course tazama mtu anaweza ukimwangalia kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Akaniambia mama tilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama.
Angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka of course tazama, mtu anaweza kukuta, kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Aniambie, mama ntilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka of course tazama, mtu anaweza kukuta, kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Aniambie, mama ntilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka of course tazama, mtu anaweza kukuta, kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Aniambie, mama ntilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka of course tazama, mtu anaweza kukuta, kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Aniambie, mama ntilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka of course tazama, mtu anaweza kukuta, kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Aniambie, mama ntilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka of course tazama, mtu anaweza kukuta, kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Aniambie, mama ntilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka of course tazama, mtu anaweza kukuta, kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Aniambie, mama ntilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka of course tazama, mtu anaweza kukuta, kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Aniambie, mama ntilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka of course tazama, mtu anaweza kukuta, kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Aniambie, mama ntilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka of course tazama, mtu anaweza kukuta, kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Aniambie, mama ntilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka of course tazama, mtu anaweza kukuta, kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Aniambie, mama ntilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka of course tazama, mtu anaweza kukuta, kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Aniambie, mama ntilie mmoja, lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama.
Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka kwa of course tazama, mtu anaweza kukuta. Kumbe macho amekutana. Nitazama na mama mmoja. Aniambie mama ntilie mmoja lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka kwa of course tazama, mtu anaweza kukuta. Kumbe macho amekutana. Nitazama na mama mmoja. Aniambie mama ntilie mmoja lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka kwa of course tazama, mtu anaweza kukuta. Kumbe macho amekutana. Nitazama na mama mmoja. Aniambie mama ntilie mmoja lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka kwa of course tazama, mtu anaweza kukuta. Kumbe macho amekutana. Nitazama na mama mmoja. Aniambie mama ntilie mmoja lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka kwa of course tazama, mtu anaweza kukuta. Kumbe macho amekutana. Nitazama na mama mmoja. Aniambie mama ntilie mmoja lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka kwa of course tazama, mtu anaweza kukuta. Kumbe macho amekutana. Nitazama na mama mmoja. Aniambie mama ntilie mmoja lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka kwa of course tazama, mtu anaweza kukuta. Kumbe macho amekutana. Nitazama na mama mmoja. Aniambie mama ntilie mmoja lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka kwa of course tazama, mtu anaweza kukuta. Kumbe macho amekutana. Nitazama na mama mmoja. Aniambie mama ntilie mmoja lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka kwa of course tazama, mtu anaweza kukuta. Kumbe macho amekutana. Nitazama na mama mmoja. Aniambie mama ntilie mmoja lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka kwa of course tazama, mtu anaweza kukuta. Kumbe macho amekutana. Nitazama na mama mmoja. Aniambie mama ntilie mmoja lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka kwa of course tazama, mtu anaweza kukuta. Kumbe macho amekutana. Nitazama na mama mmoja. Aniambie mama ntilie mmoja lakini sana. Mbona nitazama wewe? Kama ni tazama. Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka kwa of course tazama, mtu anaweza kukuta. Kumbe macho amekutana. Nitazama na mama mmoja. Aniambie mama ntilie mmoja. Mbona nitazama? Wewe angalia tazama. Mama, mimi sijasema toka kwa of course tazama, Mama ntilie mmoja, lakini mbona mama mimi sijasema toka kuyoka niwahi of course tazama mtu anaweza kukuta kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Niambie, mama ntilie mmoja, lakini mbona
Mama mimi sijasema toka kuyoka niwahi of course tazama mtu anaweza kukuta kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Niambie, mama ntilie mmoja, lakini mbona
mama mimi sijasema toka kuyoka niwahi of course tazama mtu anaweza kukuta kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Niambie, mama ntilie mmoja, lakini mbona
mama mimi sijasema toka kuyoka niwahi of course tazama mtu anaweza kukuta kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Niambie, mama ntilie mmoja, lakini mbona
mama mimi sijasema toka kuyoka niwahi of course tazama mtu anaweza kukuta kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Niambie, mama ntilie mmoja, lakini mbona
mama mimi sijasema toka kuyoka niwahi of course tazama mtu anaweza kukuta kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Niambie, mama ntilie mmoja, lakini mbona
mama mimi sijasema toka kuyoka niwahi of course tazama mtu anaweza kukuta kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Niambie, mama ntilie mmoja, lakini mbona
mama mimi sijasema toka kuyoka niwahi of course tazama mtu anaweza kukuta kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Niambie, mama ntilie mmoja, lakini mbona
mama mimi sijasema toka kuyoka niwahi of course tazama mtu anaweza kukuta kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Niambie, mama ntilie mmoja, lakini mbona
mama mimi sijasema toka kuyoka niwahi of course tazama mtu anaweza kukuta kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Niambie, mama ntilie mmoja, lakini mbona
mama mimi sijasema toka kuyoka niwahi of course tazama mtu anaweza kukuta kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Niambie, mama ntilie mmoja, lakini mbona
mama mimi sijasema toka kuyoka niwahi of course tazama mtu anaweza kukuta kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Niambie, mama ntilie mmoja, lakini mbona
Mama ntilie mmoja. Lakini mbona? Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona? Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona? Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona? Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona? Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona? Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona? Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona? Kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona?
Ntilie mmoja. Lakini mbona mtu anaweza kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona mtu anaweza kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona mtu anaweza kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona mtu anaweza kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona mtu anaweza kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona mtu anaweza kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona mtu anaweza kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona mtu anaweza kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona mtu anaweza kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona mtu anaweza kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona mtu anaweza kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Mama ntilie mmoja. Lakini mbona mtu anaweza Mama ntilie mmoja. Lakini mbona mama mimi sijasema toka kumbe macho amekutana. Nitazamana na mama mmoja. Niambie, mama ntilie mmoja.